Wapendwa ndugu zangu, tuliongea juu ya faida za ndoa takatifu, lakini leo nataka tuongee juu ya vikwazo vya ndoa takatifu. Ndoa takatifu ina vikwazo vyake. Vikwazo vya ndoa takatifu maana yake ni yale mambo ambayo yanaifanya ndoa isiwe halali. Ndoa haiwezi ikafungwa ikawa halali kama kuna vitu hivi. Jambo la kwanza linaloifanya ndoa isiwe halali au kikwazo cha kwanza cha ndoa ni ndoa halali inayoishi. Yaani, ikiwa mtu ana ndoa yake iliyofungwa kanisani na inaishi ndoa hiyo, mwenza wake wa ndoa hajafa, huyo mtu ana kikwazo cha ndoa, hawezi akafunga ndoa nyingine ikawa halali. Kumbe kwa sababu hiyo, ndoa halali inayoishi ni kikwazo cha ndoa takatifu. Jambo la pili ni uongo unaofanywa kabla ya ndoa. Maana yake nini? Maana yake ikiwa mmoja kati ya wanandoa anaamua kudanganya ili aweze kufunga ndoa na mtu fulani, anaamua kusema uongo, ikija ikagundulika na mwenzie akaleta malalamiko, basi ndoa hiyo itatangazwa kwamba ilikuwa na kikwazo toka mwanzo, haikuwa halali. Kwa mfano, ikiwa binti anataka aolewe labda na mwalimu na akatangaza, mimi katika maisha yangu nataka niolewe na mwalimu, mtu atakayekuja kunioa lazima awe mwalimu. Lakini sasa akatokea mvuvi fulani, labda akaja amejipaka chaki chaki hivi akasema mimi ni mwalimu. Kweli wakafanya prosesi zote, ndoa ikafungwa. Baadaye binti anakuja kugundua kwamba huyu aliyemuoa sio mwalimu bali ni mvuvi fulani hivi. Huyo binti kama hatapenda kuendelea kuishi na huyo mvuvi hivi akaleta malalamiko yake, basi kanisa litachunguza na likagundua kwamba kuna ukweli katika mambo hayo. Kanisa litatangaza ndoa hiyo kuwa batili toka mwanzo, yani kwamba ndoa hiyo haikuwa halali toka mwanzo kwa sababu kulikuwepo na kikwazo cha ndoa, na Mungu anayejua yote hakuweza kuunganisha, hakuweza kufungisha ndoa hiyo. Lakini jambo lingine linaloifanya ndoa isiwe halali au kikwazo kingine ni mauaji ya mmoja wa mwanandoa. Yaani ikiwa mtu ana ndoa yake halafu anaamua kumuua mwenzake wa ndoa ili aweze kufunga ndoa na mtu mwingine, ikija kugundulika kwamba huyu alimuua mwenzake wa ndoa ili apate kufunga ndoa na mtu mwingine, basi ndoa yake hii ya pili itatangazwa kwamba si halali, kwamba toka mwanzo ilikuwa batili, haikuwepo ndoa. Maana Mungu anayejua kwamba kulikuwepo na kikwazo cha ndoa ambacho ni mauaji ya mwana ndoa, hakufungisha ndoa hiyo. Kwa sababu hiyo, mauaji ya mwana ndoa ni kikwazo cha ndoa. Tatu, daraja takatifu. Daraja takatifu, Kanisa Katoliki inatambua daraja takatifu kwamba ni uaskofu, upadre na ushemasi. Kwa hiyo watu wenye madaraja hayo, mtu ambaye ni askofu, ambaye ni padre, ambaye ni shemasi, ana kikwazo cha ndoa, hawezi kufunga ndoa ikawa halali kwa sababu ya viapo vyake, kwa sababu ya nadhiri zake, kwa sababu ya daraja hili alilopewa. Na hivi daraja hilo takatifu ni kikwazo cha ndoa, na ndiyo maana mapadre, maaskofu, mashemasi hawaoi isipokuwa mmoja akiondolewa mambo ya hayo daraja kwa utaratibu wa pekee kutoka kwa Baba Mtakatifu, akaondolewa hizo nadhiri, akaondolewa kikwazo hicho, basi huyo anaweza akaoa kama kikwazo kimekwisha kuondolewa. Lakini akingali bado mwenye daraja hawezi kuwa na ndoa takatifu ikawa halali. Kumbe daraja takatifu ni kikwazo cha ndoa. Lakini pia tunaongelea nadhiri za kitawa. Wale wenye nadhiri za kitawa, kwa mfano kuna mabruda, kuna masista. Hawa na wenyewe wana kikwazo cha ndoa, hawawezi kuoa, hawawezi kuolewa kwa sababu nadhiri zao hizi za kitawa ni kikwazo kwa ndoa. Hawawezi wakafunga ndoa ikawa halali kwa sababu nadhiri zao ni kikwazo kinazuia ndoa isiwepo. Kwa hiyo ikija ikagundulika kwamba bruda alioa au sista aliolewa kwa ndoa, lakini kwa sababu hakugundulika kwamba ni sista, basi kanisa litatangaza kwamba toka mwanzo hii haikuwa ndoa, kwa sababu huyu aliingia katika mahusiano haya akiwa na nadhiri hizo za kitawa. Kwa hiyo nadhiri za kitawa ni kikwazo cha ndoa takatifu. Lakini pia kuna uhanithi wa kudumu. Uhanithi, yaani uhanithi ni yule mtu ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa. Kwa mfano, kama mwanaume pengine alizaliwa hivyo. Injili takatifu, Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 12 inatueleza juu ya jambo hilo kwamba wapo watu ambao walizaliwa hivyo, ni hanithi toka kuzaliwa, hawezi kuoa, hawezi kuolewa. Kwa hiyo mtu ambaye ni hanithi hawezi kufunga ndoa ikawa halali, kwa sababu moja ya vitu vinavyoifanya ndoa kuwa halali ni pamoja na ndoa kuliwa. Sasa anawezaje kuila ndoa hii takatifu kama yeye ni hanithi? Kwa sababu hiyo mtu ambaye ni hanithi mambo yake hayafanyi kazi, basi hawezi kufunga ndoa ikawa halali. Kumbe uhanithi ni kikwazo cha ndoa halali. Lakini nataka kuweka tahadhari kwamba inawezekana kabisa mtu huyu alifunga ndoa akiwa mzuri kabisa, akiwa hana uhanithi, lakini katika na ndoa hiyo ikaliwa kitandani ndoa hiyo, lakini baada ya muda fulani basi uhanithi ukaingia. Basi ndoa hiyo inakuwa ni ndoa halali, haina kikwazo chochote kwa sababu ilifungwa vizuri kanisani na ikaliwa ikatimilika. Kwa hiyo ndoa inaendelea kuwa halali. Yanayojitokeza baadaye humo ya uhanithi, basi ndio huko kuvumiliana katika shida na raha, katika magonjwa na afya, na huo ni ugonjwa, basi ampende na kumheshimu siku zote za maisha yake. Aidha, kikwazo kingine cha ndoa isiwe halali ni maumivu makali ya mmoja wa mwanandoa wakati wa tendo la ndoa. Kwa sababu moja ya malengo ya ndoa takatifu kama tulivyoelezea katika faida za ndoa ni pamoja na kufurahishana, kufurahiana na kufurahishana. Sasa ikiwa kuna mmoja wakati wa tendo la ndoa anakuwa na maumivu sana kiasi cha kutokufurahia hata kidogo tendo la ndoa, basi ikiwa mtu huyo atapeleka malalamiko kwa kanisa na kanisa likachunguza likaona mambo hayo ni kweli kwamba ndoa haiwezekani kwa sababu huyu hana furaha yoyote katika tendo la ndoa, anakuwa ni maumivu makali, ni mayowe na kadhalika, basi ndoa hiyo itatangazwa kuwa ni batili kwa sababu hakuna kufurahiana, hakuna kufurahishana. Lakini wapendwa ndugu zangu, kikwazo kingine ni udugu. Udugu. Ikiwa mtu ana udugu na mwenzi wake wa ndoa, kwa mfano, baba hawezi akamwoa mwanaye, au mama hawezi akaolewa na mwanaye, au kaka na dada hawezi wakaoana. Sasa ikatokea kwamba walikuwa wafahamiani, wamekwisha kuoana, na mmoja anagundua, anapaswa kupeleka kesi hiyo kanisani, na kanisa litachunguza na likiona kwamba ni kweli, linatangaza kwamba toka mwanzo hii haikuwa ndoa, bali ilikuwa batili, na kilichokuwa kinafanyika humo ni uzinzi tu, kwa sababu Mungu anayejua toka mwanzo kwamba ndoa hii ni batili hakuweza kufungisha. Na kwa sababu hiyo wana mamlaka kutoka kwa Bwana ya kuachana, kwamba kwa sababu kilichokuwa kinafanyika humo ni uzinzi, kanisa litatangaza kuwa batili na watu hawa watakuwa huru. Wapendwa ndugu zangu, hizi ni baadhi tu ya vikwazo ambavyo vinaifanya ndoa isiwe ndoa halali. Tumsifu Yesu Kristo.